Wa Mungu, kwenye hii session nitaenda kuzungumza na wewe mambo matatu ya msingi. Moja, nitakuelezea jinsi ambavyo umasikini unakukosesha vitu vya msingi, vitu vingi ambavyo kiuhalisia ni haki yako kwenye maisha. Mbili, nitakuelezea njia mbili ambazo ni za kimkakati shetani anazitumia kuhakikisha haufanikiwi kwenye eneo la uchumi. Na tatu, nitakuelezea sababu tano za msingi kwa nini unapaswa kuwa mtu mkuu, unapaswa kufanikiwa sana na unapaswa kuwa tajiri kwenye maisha yako. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kuelewa ni kwamba hii session ni session maalum ambayo itakuwa kwenye mfumo wa series na itakuwa na episode tofauti tofauti ambazo zitakuwa zina address agenda ya ukuu, mafanikio na utajiri kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu serious, nikutake kwanza uweze kufuatilia kila episode mpaka mwisho, lakini uweke commitment ya kuweza kuifuatilia hii episode, I mean hii series yote, kwa sababu kila session itakuwa na kitu fulani cha msingi kitakachoenda kufungua mambo fulani kwenye maisha yako. I hope Mungu atakusaidia kuweza kukifanikisha kile ambacho unakitafuta kwenye majira haya kwenye maisha yako. Kitabu cha Mhubiri, kitabu ambacho kimeandikwa na Mfalme Suleiman, mmoja kati ya mtu ambaye amethibitishwa na tafiti nyingi za kidunia kwamba ni mtu tajiri hakujawahi tokea duniani kuwa kama yeye. Kwenye mstari wa 9 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 16 kuna stori moja ya msingi sana, nitakusomea kama ifuatavyo. Inasema kwamba palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Huo ni mstari wa 14, unamaanisha kwamba kulikuwa na mji mdogo ambao ulikuwa una watu wachache ndani yake, na akaja mfalme mwenye nguvu akajenga ngome ili aweze kufanya vita na huo mji. Mstari wa 15 unasema, basi kukaonekana humo mtu masikini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yoyote aliyemkumbuka yule mtu masikini. Tena kukawa na mtu, amen, nakuelezea mstari wa 15. Kukawa na mtu masikini lakini ana hekima ndani ya ule mji. Na huyu mtu kwa hekima yake akaweza kuukomboa huu mji usiweze kupigwa vita, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kumzingatia wala kumkumbuka. Mstari wa 16 unasema, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya masikini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Conclusion aliyofikia mwandishi wa hii kitabu anasema akagundua kwamba bora hekima kuliko nguvu, kwa sababu huyu mwenye nguvu aliweza kutulizwa na mwenye hekima. Kwa hiyo hekima ni kitu cha msingi kuliko maguvu mengi, lakini hekima ya mtu masikini haisikilizwi, haikumbukwi na haizingatiwi kwenye haya maisha. So, nataka uweze kuelewa kupitia hii story vitu vifuatavyo. Namba moja, huyu mtu alikuwa na hekima. Hekima ambayo ilikuwa na uwezo wa kuleta tofauti kwenye jamii yake. Tunapozungumzia hekima, mtu wa Mungu, unapaswa kuelewa kwamba hekima ni kama uwezo. Ni kama vile ambavyo wewe una uwezo fulani wa kuweza kufanya kitu fulani kwenye jamii ya watu. Ndivyo ambavyo huyu mtu japokuwa alikuwa maskini, lakini alikuwa na hekima ya kuweza kuleta tofauti kwenye maisha ya watu. Jambo la pili unalotakiwa kuelewa ni kwamba kwa hekima ya huyu mtu aliweza kuukomboa mji. Kwenye zama zile unapozungumzia mji, unazungumzia nchi, unazungumzia taifa, kwa sababu kila mji ulikuwa na watu ndani yake, ulikuwa na mfumo wa utawala wake na ulikuwa na mfalme ndani yake. Kwa hiyo tunaposema huyu mtu kwa hekima yake aliweza kuukomboa mji, maana yake huyu ndugu aliweza kulikomboa taifa lisiweze kuingia vitani na kuangamizwa. Kwa hiyo alifanya jambo ambalo hakuna mtu ambaye angeweza kulifanya.
Hakuna uwezekano ili taifa lingepona, kwa sababu tumeshaona kwamba ili taifa lilikuwa na watu wachache, lakini huyu mtu kwa hekima yake akaweza kulikomboa. Jambo la tatu unalotakiwa kuelewa ni kwamba huyu mtu alifanya kitu ambacho hakukuwa na uwezekano mtu mwingine kuweza kukifanya, kwa sababu tayari tumeshaelezewa ili taifa lilikuwa na watu wachache na alikuwa na uwezo wa kukabiliana na huyu mfalme, kwa sababu tumeshaambiwa huyu mfalme alikuwa ni mkuu na mwenye nguvu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hao watu wote wangekufa. Sasa unaposoma hii story unatakiwa kurudi kwenye zile zama na kuelewa kipindi kile ya kukuwa na Umoja wa Mataifa. Mtu alikuwa akiamua kufanya vita na mtu mwingine, anafanya naye vita kwa sababu ana nguvu, anamuua, na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kumshtaki na kumlaumu kwa nini amemuua yule mtu, kwa sababu kila eneo lilitawaliwa kwa sheria na kanuni zake, na mtu mwenye nguvu aliweza kumtawala yule ambaye asiye na nguvu. Kwa hiyo huyu ndugu aliweza kufanya kitu ambacho hakuna mwenye hekima ndani ya ule mji, hakuna mwenye pesa ndani ya ule mji ambao alikuwa yeye anakaa angeweza kufanya, lakini hakuna mtu aliyemkumbuka. Nini maana hii lakini? Maana yake ni kwamba hakuna mtu aliyemzingatia japokuwa alifanya kitu cha tofauti. Hakuna mtu aliyempa heshima wala kuweza kumtambua umuhimu wake. Hakuweza kulipwa na hakuweza kupewa nafasi yoyote licha ya kuonyesha uwezo wa tofauti ambao ulikuwa unahitajika na watu wengine. Hiki ndicho ambacho kimetokea kwenye maisha ya wengi. Kuna watu wengi wana uwezo wa kipekee, kuna watu wengi wamefanikiwa kufanya mambo makubwa. Kuna watu wengi wamefanikiwa kufanya mambo makubwa, mambo ya tofauti kwenye maisha, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kuwakumbuka, kwa sababu ni kanuni by principle kwamba mtu masikini hawezi kuzingatiwa, hawezi kupewa nafasi na hawezi kutambulika kwenye jamii yake. Sasa unachotakiwa kukielewa ni kwamba eneo la uchumi ni eneo la msingi sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Ni eneo very strategic ambalo linapiganiwa na linapambaniwa sana kuweza kuwa na matokeo na falme tofauti tofauti. Na hapa duniani, mtu wa Mungu, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Watu ambao wanaishi maisha magumu kuliko watu wengine wote duniani ni watu ambao hawajajipambanua wako ufalme gani. Wale ambao wako katikati, hawako kwenye ufalme wa Mungu wala wapo kwenye ufalme wa shetani. Wanaishi maisha magumu kuliko kawaida kwa sababu wanajikuta wako katikati na wanapiganiwa na nguvu ambazo hawazielewi zinajaribu kufanya nini kwenye maisha na maisha yao ya kila siku. So, jambo la msingi unaotakiwa kulielewa ni kwamba kwenye maisha yetu ya kila siku kuna falme mbili ambazo zinapambana kuweza kutawala, zinapambana kuweza kupata nafasi na kukusanya watu wengi zaidi kwenye kambi zao. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Mungu amejipambanua kuweza kuwafanikisha na kuwapa maisha ya tofauti watu wake ili kuweza kuongeza nguvu na kuukuza ufalme wake. Vile vile shetani amejipambanua kama yeye atakuwa mpinzani namba moja wa kila mpango na kila jambo ambalo Mungu analifanya. Na moja kati ya mpango ambao anaufanya ni kuhakikisha anahakikisha anawaminya na kuwapinga watu wote wenye nia njema, watu wote ambao wanamuelekea Mungu, watu wote ambao wako kwenye ufalme wa Mungu. Na eneo la uchumi ni eneo strategic ambalo shetani anafanya nalo vita. Sasa zipo namna mbili ambazo shetani anafanya vita na watu kwenye eneo la uchumi. Nitakusomea kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 7, inasema hivi: tajiri humtawala masikini, naye akopae ni mtumwa wa yule akopeshaye. Ziko namna mbili ambazo shetani anazitumia kimkakati kuweza kuwapinga watu wa Mungu kwenye eneo la uchumi. Moja, atahakikisha unakuwa hauna fedha za kutosha, maana yake unakuwa maskini. Mbili, atahakikisha unakuwa kwenye madeni ya kutosha ili kuweza kutawaliwa na madeni. Kumbuka, kinachopambaniwa hapa ni kila ufalme unataka kuongeza nguvu kwa watu wake. Shetani unayepambana naye kwenye eneo la uchumi ni shetani mwenye akili, ni shetani ambaye yuko kimkakati, ni shetani ambaye anatumia mifumo Achana na stori za mtu kuangushwa mapepo, achana na stori za mtu sijui anasema nilipitiwa na shetani nikajikuta niko baa na kunywa bia. Shetani ambaye anapambana na watu kwenye eneo la uchumi ni shetani ambaye anatumia mifumo kuweza kuwapinga watu na kuwafelisha kwenye maisha yao. Na ameshaanza hizo harakati kitambo, ameshatengeneza mifumo kitambo kabla ya wewe haujakuwepo hapa duniani. Na habari mbaya kwa watu wengi ni kwamba mfumo wa elimu na mfumo wa ajira ni moja kati ya mifumo ambayo imekuwa influenced na shetani kuweza kutengeneza masikini na kutengeneza watu wenye madeni. Unaweza ukataka kupingana na mimi kwenye habari hii, lakini nikuhakikishie, sio kila jambo zuri ni jambo sahihi. Sio kila jambo ambalo watu wengi wanalitumia kwenye maisha yao ni jambo sahihi. Licha ya kwamba mifumo mingi hapa duniani imekubalika kwenye maisha ya watu, inatumiwa na watu kwenye maisha yao ya kila siku, lakini nikuhakikishie kwa asilimia kubwa shetani ana ajenda zake za siri nyuma ya hii mifumo, na kuna watu ambao aliwainua kimkakati, akawapa uwezo, akawapa nguvu ya kuweza kutengeneza mifumo ili aweze kuwatawala watu wengine. Shetani hatengenezi ufalme kwa maana ya kutengeneza kundi la watu ambao litakuwa na nguvu, litakuwa na mamlaka hapa duniani. Shetani anachokifanya ni kupiga vita ufalme wa Mungu kwa kuhakikisha anawatawala watu wote ambao wanataka kumwelekea Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye umeshaonyesha interest ya kutaka kumtambua Mungu kwenye maisha yako, kufanya matendo mema na kuweza kuwa baraka kwa watu wengine, sio ajabu umejikuta kwenye umasikini, kwa maana kwamba juu yako kuna mtu ambaye anaamua matokeo yako kwenye eneo la fedha, ama umejikuta na madeni mengi kwa sababu bado haujatoka kwenye mtego ambao shetani ameutengeneza. So kama ambavyo nimekuambia, hii session itakuwa kwenye mfumo wa series, na hizi series zitakuwa zimekusudia kabisa kuweza kuleta tofauti kwenye eneo la uchumi, kwa sababu watu wengi wamefanya vita kwenye eneo la uchumi kwa kutumia akili kwa muda mrefu bila ya kujua kwamba ukuu, mafanikio na utajiri ni matokeo ambayo yanaamuliwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufuatilia haya mafundisho, kuweza kupata hizi taarifa, kuweza kupata haya maarifa ili kuweza kuwa mtu ambaye umejipambanua, umejipata na una uwezo wa kupigania vita maisha yako. Jambo la mwisho ambalo nataka nikuelezee ni mambo matano ya msingi ambayo yanatakiwa kukupa, yanatakiwa kuwa sababu kwa nini unapaswa kufanikiwa kuwa mtu mkuu na kuwa na utajiri mwingi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, unatakiwa kuelewa kwamba ukuu, mafanikio na utajiri ni mpango wa Mungu kwa ajili ya watu wake. Mtu yoyote ambaye amejipambanua kwamba yuko upande wa Mungu, anataka kumcha Mungu, anataka kumtumikia Mungu, anataka kumwelekea Mungu kwenye maisha yake, ukuu, mafanikio na utajiri ni sehemu ya lazima kwenye maisha yake, kwa sababu hauwezi ukawa askari hodari wa Mungu hapa duniani bila ya kuwa na nguvu za uchumi, kwa sababu maneno yako na matendo yako yatakuwa na nguvu kwenye maisha ya watu, yatakuwa yanaeleweka na watu kama utakuwa na nguvu za kiuchumi. Na Mungu hajawahi kuacha empty kwenye eneo la mafanikio. Alishatengeneza mpango, alishatengeneza njia ambazo watu wake wataweza kupata hivyo vitu. Jambo la pili unatakiwa kuelewa ni kwamba hauwezi kutimiza kusudi la maisha yako na hauwezi kuwa na furaha kwenye haya maisha kama hautatengeneza eneo la uchumi. Kwa hiyo eneo la uchumi sio tu kwa ajili ya wewe kuweza kuwa na pesa ya kununua chakula na kununua nguo, ila ni kwa ajili ya kuweza kutimiza kusudi la maisha yako. Uwe mtu wa kimkakati ambaye unafanya mambo ya tofauti hapa duniani na kuweza kufurahia siku zako ambazo utakuwa nazo hapa duniani. Jambo la tatu ni kwamba ni kweli kabisa unatakiwa kuelewa kwamba hivi vitu ni haki yako, na tutakapoendelea kwenye hii session nitakuelezea kwa nini unapaswa kujua ni haki yako, kwa sababu watu wengi wameshindwa kuweza kudai mafanikio, kudai utajiri na kudai ukuu kwenye maisha yao kwa sababu hawako sure Hawana uhakika kwamba hivi vitu ni vitu halisi au ni idea za watu. Hawana uhakika kwamba waliovipata wamevipata kwa namna gani au wamebahatisha. Nataka nikuhakikishie ukuu, mafanikio na utajiri ni haki yako ya msingi kwenye haya maisha wakati uko hapa duniani. Jambo la nne unaotakiwa kulielewa ni kwamba kama hautafanikiwa kuweza kuachieve vitu vitatu, utakuwa umeikosea sana dunia, kwa sababu utakuwa umeshindwa kuipa dunia vitu vya tofauti, utakuwa umeshindwa kuipa dunia vitu vyote vyema ambavyo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Na jambo la tano na la mwisho ni kwamba hautaweza kuridhika kwenye maisha yako na kupata ile satisfaction, furaha ya ndani, amani kabisa na pumziko, kama hautaweza kuwa mtu mkuu, mtu mwenye mafanikio na mtu tajiri sana kwenye maisha yako, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo tumeumbwa na Mungu. Ndani yetu inadai tuwe watu wakuu, tuwe na mafanikio na tuweze kuwa matajiri. Ndio maana hata ukikutana na yule maskini wa maskini duniani, hajawahi kukata tamaa kwamba pengine maisha yake yanaweza kuwa mazuri kwa namna moja au nyingine. Naomba nikutie moyo kwa wewe ambaye umefanikiwa kusikiliza hii session ya kwanza mpaka hapa mwisho. Hizi session ni kitu cha msingi sana. Na share kitu ambacho sijawahi kufundisha mahala popote sehemu yoyote pale duniani. Ni kitu ambacho nina uhakika kitaleta tofauti kwenye mfumo wako wa maisha, kwenye eneo lako la uchumi, na itakupeleka viwango vya juu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Tuendelee kukutana kwenye session nyingine. Session nyingine itakuja siku moja baada ya hii, na nitakuwa na share session baada ya siku moja. Nitakuwa nikitoa session moja, napumzika siku moja, then na share session nyingine, kwa lengo la kuacha muda watu kuweza kujifunza, kuweza kudigest kile ambacho wamekisikia, ili waweze kurudi wakiwa wamepata kitu kwenye session nyingine. Mungu akubariki. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza.